Maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana hapa kwa Maimartha baada ya Maimartha bwana kumpigia Ashurey na kuzungumza naye kuhusiana na kile kinachoendelea kwa sasa, kuwa Ashurey kampindua Zuchu, kampindua bosi wake kwa mume wake. Sasa hivi Ashurey ndo anatoka na Diamond Platnumz. Maoni ya watu kiukweli yamekuwa ni mengi, tumsikilize hapa Maimartha kwa ufupi, alafu nikusomee maoni ya watu.
Hello?
Yeah.
Mambo Ashu, uko wapi?
Ongea na nani?
Ashu, kwa ndo umempindua bosi wako Zuchu?
Eh?
Naambiwa we ndo Mrs. Diamond Platnumz kweli? Ashu, nasikia akitoka Alia tunafata wewe. Ashu, unamweza?
Ongea na nani?
Hey, Ashu, nasikia zimekutwa meseji zako umejimaliza kwa Diamond. Zuchu kasoma zote. Ashu, kwani unafanya hivyo wewe? Au ndo shetani amekupitia?
Eh?
Yote uliofanya na Zuchu umesahau. Ndo nini sasa kumunfollow Zuchu?
Eh?
Kwani umemunfollow bosi wako Zuchu, Ashu?
Ongea na nani?
Yaani ndo unamsikiliza Diamond kuliko Zuchu, Ashu. Jamani, Ashu amekata.
Sasa maoni ya watu kiukweli ni mengi sana hapa kwa Maimartha. Huyu hapa anasema kwamba Zuchu bora angemwachaga Angel Nyigu tu. Anasema asingemzalilisha kiasi hiki. Huyu anasema kweli kabisa. Huyu anasema Karimani hapa hapa Insta, Zuchu kaishi kwa Alia, leo anamuita Alia Amanda. Huyu anasema kwamba alijiona Mungu, yeye ndo mtoa riziki. Anasema kamfukuza mtoto wa watu. Huyu akaja akasema kuwa Mai mimi nakupenda bwana. By the way, huyu aliyesema kwamba alijiona Mungu, yeye ndo mtoa riziki, akamfukuza mtoto wa watu. Hapo anamzungumzia Angel Nyigu. Anasema kwamba laiti kama angelikuwepo labda huenda asingemzalilisha kiasi hiki ambacho Ashurey kamzalilisha Zuchu. Huyu anasema Mai mimi nakupenda bure bwana. Huyu anasema kwamba eti mambo shu eti uko wapi wewe? Alipo Ashu pana kuhusu nini? Maimartha. Jibu kwanza, anaongea na nani? Anasema ila Maimartha jitambulishe bwana. Yakaja akasema Mai wewe ni kiboko aisee. Mai umezidi kuyazua. Mtenda hutendewa. Yeye anasema nilitaka nishangae nisijipatie za jioni za kupunguza stress za mihangaiko from Damai. Mimi nakupenda bure Maimartha. Huyu anasema ila Maimartha wewe ni kiboko. Huyu anasema kwamba wacha ni anasema ni rudisheni naenda kuchomwa sindano. Huyu akaja akasema Damai unacho Damai uchoshi wala huboi. Simu zako zinaleta raha sana. Huyu anasema kila mmoja ataoneshwa kende la Diamond kwa wakati wake. Anasema yani aibu naona mimi kwa sababu kwamba walahi kweli kabisa ni swala la muda tu. Kwa sababu kwamba ila Diamond anafagia aina zote za wanawake. Huyu anasema yani msanii namba moja mchafu hivyo, yani hana standard kabisa wala type. Yeye yote yule twende kazi. Ka. Huyu anasema in short hana kinyaa, nashindwa kuelewa. Huyu anasema kwamba ni kweli kabisa, maana huyo dansa wacha tusimkufuru Mungu. Yeye anasema zoa zoa hachaguagi kabisa. Anasema ili mradi rungu lioshwe. Huyu anasema kwamba mchafu sana ni basi tu, ila sio mfano wa kuigwa kabisa. Kiufupi huyu baba sijui kama yupo sawa kiakili. Huyu anasema yani kama hana akili timamu. Yani mtu ana status yake kubwa tu alafu ni zoa zoa. Sasa kwa huyo dansa kaenda kuongeza nini? Huyu anasema kila aliyekuwa kwamba kila aliyekuwa hajielewi anafagiwa. Huyu anasema yani hata Zuchu anajikosea heshima kulala na mtu kama Diamond. Huyu akaja akasema Mai naona umelipia blue tick kwa sasa. Huyu anasema kwamba mambo ni ushahidi. Anasema Zuchu usitoke ganda hadi wachoke wao. Zuchu usitoke ganda hadi watoke wao.
Huyu hapa anasema mambo kwa ushahidi Damai shikamo, au anasema kwamba au shetani akakupitia, ila Damai kwa sababu kwamba Mai naomba unipigie, umpigie Simba mwenyewe bwana, ili tupate kujua yeye anasemaje. Yeye anasema yani aelewi, mimi ni Mai wa Mai TV, yani shamboliki la dada wanaoanzia na herufi A. Ana maana gani wewe? Huyu anasema kwamba Mai kama ishu kama Ashu kakata simu basi inatosha damu kubwa. Huyu anasema kwamba lakini Zari jamani alishawahi kusema hilo. Zari alishawahi kusema hilo kwa sababu kwamba ila Mwenyezi Mungu yupo na anajibu kwa wakati. Alichofanyiwa Zuchu sijapenda kwa kweli. Huyu anasema mimi siko upande wa mtu yoyote, kama na yeye alimfanyia Alia, tuseme ni mambo yamerudia kwake karma. Huyu anasema kwamba kumbuke alikaa kwa Alia na alimuiba Diamond huko. Huyu anasema kwamba hata yeye Bi Zuchu alimnyakua kwa shogake, so malipo ni hapa hapa duniani. Yeye anasema kina Zari walifanywa hivyo hivyo, in short Zuchu kayataka. Huyu anasema kafanyiwa kama alivyomfanyia mwenzie Alia. Huyu anasema raha ya Mai, anasema uwe nje ya muda, kwamba raha ya Mai huwi nje ya muda, yeye anaendelea kuuliza tu. Huyu akaja akasema kwamba Ashu, kwa hiyo wendo umempindua bosi wako kwa Diamond. Ni swali la Maimartha hilo. Kwa sababu kwamba kwani ukiwa msanii lazima uwe malaya ama? Huyu akaja akasema kwamba ahadi bao yake kabadilisha, sio tena dansa wa Zuchu. Huyu anasema kiki wameona wameongelewa ndio wanazidi. Kwa sababu kwamba unajua mimi mwenyewe nishazoea kozi ni watu wa drama sana hao.